Kundi moja la wakulima kutoka mjini Kisumu limepanga kufanya maandamano kulalamikia kubuniwa kwa jopo la kukwamua sekta ya kilimo cha miwa nchini katika maeneo ya magharibi na vilevile Nyanza. Wakulima hao wanataka kuwasilisha makataa na mapendekezo yao kwa serikali ya kitaifa, wakipania kubuni jopo lao wenyewe kwa misingi kuwa wao wenyewe wanafahamu mambo yanayostahili kufanywa ili kukwamua sekta hiyo ya miwa na vilevile usagaji miwa na kutengeza sukari. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wetu Laura Achieng kutoka mjini Kisumu atufahamishe ikiwa maandamano hayo yamefaulu kweli na iwapo wakulima hao wameweza kufikisha malalamishi yao kwa idara husika.
Naam, shukran sana Nimrod, na twakujia moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Kisumu ambapo wakulima kutoka ukanda wa magharibi, wakulima wengine kutoka hapa mjini Kisumu wameungana ili kuweza kuwasilisha mswada wao kwa ofisi ya gavana, ambapo kuna jopo kazi la sukari ambalo liliweza kutengezwa mwaka uliopita ili kuweza kushughulikia masuala ya sukari. Baadhi ya malalamishi ambao wakulima hao wanasema ni kwamba wameweza kupatiwa sehemu fulani ambao wanafaa kupeleka miwa yao, ambao wanasema kwamba si haki, manake waliweza kuwekeza pesa, basi wanafaa kuachwa kufanya soko huru, kuchagua ni wapi ambapo wanaweza kupeleka miwa yao. Pengine kitu ambacho kilifanya kilisababisha kuanguka kwa kiwanda cha sukari humu nchini ilikuwa ni kwamba hakukuwa na miwa ya kutosha kwa viwanda. Basi pengine kama tungeungana na wakulima wawili waweze kutueleza kile ambacho haswa wanalalamikia ni yepi. Tafadhali anza kwa jina na utuambie malalamishi yepi ambayo mnaenda kuwasilisha kwa gavana.
Ya, mimi kwa majina naitwa Charles Atiang Atiang. Mimi ni chairman ya Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Mimi tuko hapa na wakulima wote kutoka nchi ya Kenya kuanzia Nzoia, Mumias, Muhoroni, Chemelil, Sony na Transmara. Sisi tumekuwa hapa tumesanyika ya kukataa ile jopo ambayo iliundwa na waziri Bwana Mwangi Kiunjuri ambayo inakaa hapa Integrity Center. Tunaelekea huko kuambia hawa ya kwamba sisi hatukuhusika na chenye wanataka ni mbili, tumekataa. Tunataka soko huru, hatutaki zoning, na tunasema pia mambo ya kuunganisha viwanda za Muhoroni na Chemelil na Miwani, pia hizo ndio vitu tunakataa, na tunalekea ili tuambie hawa tunaunda jopo letu kama wakulima. Umekataa, umekataa.
Haya basi, na pengine pia tungeweza kuungana na mkulima mwingine mmoja ili aweze kutuambia. Wanasema kwamba jopo kazi hili linataka kuhakikisha kwamba kiwanda cha sukari ama viwanda vya sukari vimerudi tena kufanya kazi. Nyinyi pengine mtaonekana kama wakulima hamtaki kwamba viwanda vya sukari virudi kazi.
Tunataka viwanda vya kulima ya sukari za nchi hii zi succeed, lakini haziwezi succeed kama mkulima hayuko. Haki ya mkulima lazima idumishwe. Mkulima hako na haki ya kuuza miwa yake popote atakacho na alipwe kwa wakati wa saa. Hiyo jopo kazi haina mkulima hata mmoja ndani. It's made up of millers and traders. Yes, and Holbard and IDRP ndio wamekaa hapo ndani.
Haya basi, Nimrod, tuelekea katika ofisi za gavana ambapo wakulima hawa wanatarajia kuwasilisha malalamishi yao katika ofisi hiyo. Basi jopo kazi hilo pia linafaa kutembelea baadhi ya vile viwanda vya sukari kuanzia siku ya Jumanne hadi siku ya Ijumaa. Basi tunazidi kuangazia jinsi mambo yalivyo, kisha tutaweza kuwaarifu moja kwa moja kutoka jiji la Kisumu.